Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Rafiki yangu, kwa majina naitwa Peter Michael Mabula, mtendakazi katika shamba la Bwana Yesu. Ninao ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Ukisoma Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Neno la Mungu linatupa kanuni ya maisha kwamba katika maisha yetu tunahitaji kuwa na kanuni hii. Kanuni ya kwanza ni kudumu katika kuomba. Kudumu katika kuomba maana yake mambo yote unahitaji kuomba kwa Mungu, mtegemee Mungu. Kwa sababu gani? Chochote kile ambacho unakifanya, anayeweza kukuwezesha kwa usahihi kabisa kilicho kizuri ni Mungu. Sasa Biblia inatupa kanuni ya maisha, ni kanuni ya kudumu, kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha, manake mkiwa na maombi ya mwendelezo, lakini pia mkiwa ni watu wa shukrani. Watu wa shukrani maana yake kila ambacho Mungu anatutendea tunahitaji kumshukuru. Kwa sababu gani? Wewe hauishi kwa sababu unaishi tu, unaishi kwa sababu Mungu Baba amesema uishi, ndio maana unaishi. Sasa ni vizuri sana ukawa ni mtu wa shukrani. Ni vizuri sana sana ukawa mtu wa shukrani. Ndugu yangu unayenitazama, unayenisikiliza wakati huu, unahitaji kuwa na kanuni hii kwenye maisha yako. Ukawa ni mtu wa maombi, ukawa ni mtu wa shukrani mbele za Mungu. Uwe na muda wa kumshukuru Mungu. Mshukuru amekulinda usiku, mshukuru amekulinda mchana, umshukuru Mungu amekulinda kwenye safari, kwenye mambo mbalimbali. Unajua ya kwamba ni Mungu amekulinda, amelinda watoto wako, amelinda familia yako. Unahitaji kumshukuru. Uwe na muda wa kumshukuru Mungu. Hiyo ni kanuni iweke kwenye maisha yako kwamba unahitaji kuomba sana, unahitaji kumshukuru Mungu pia. Unahitaji kuomba, unahitaji kumshukuru Mungu. Unapofanya kazi zako pia likumbuke na hili. Unahitaji kumshirikisha Mungu, kwa sababu kuna mahali pengine Biblia inasema kwamba mkimtwika Mungu fadhaa zenu zote, manake yote yaliyo ya kwetu tunahitaji kumweleza Mungu. Huu mwaka hauishi kwa sababu unaishi tu. Unahitaji kumwambia Yesu, nisaidie huu mwezi, nisaidie hii wiki, nisaidie huu mwaka nikuone wewe. Unahitaji kumwambia kubariki kazi ya mikono yako. Unahitaji kuombea familia, kuombea taifa lako. Yako mambo mengi ya kuombea, lakini bado usisahau kushukuru. Kuna watu wengi sana huwa naongea nao. Mtu mmoja akaniambia, nimeshaomba sana lakini sioni. Yeye hana muda wa kushukuru. Hana muda wa kushukuru. Sasa unahitaji pia kumshukuru Mungu kwamba Baba, asante hata kwa huu uhai ulionipa. Ukiwa mtu wa shukrani utafanya vyema sana. Nikupe mfano mmoja. Una watoto wawili, kila ukileta zawadi, mfano pipi au Big G, unapompa mtoto mmoja huwa anasema kila siku mama asante au baba asante, lakini mwingine ukimpa anakula faster, anaenda pembeni anakaa. Nakwambia kuna siku utakuwa na zawadi moja tu, wa kwanza kumfikiria ni yupi? Nakupa mtihani. Ukweli kwamba anayeshukuru ndio utamfikiria. Sasa tunahitaji kuwa watu wa shukrani hata mbele za Mungu. Ujumbe wangu ni huo tu. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa shukrani. Usichoke kuomba. Biblia inasema anezimia wakati wa magumu kidogo, nguvu zake ni chache. Sasa kama nguvu yako ni ndogo, ni kweli utazimia, utasema siombi tena, lakini nikushauri endelea kuomba. Walioshinda waling'ang'ania, walioshinda waliendelea kuomba, waliomba wakimshukuru Mungu, wakibaki kwenye wokovu wa Mungu, na ikatokea kwao. Isiyo wewe kwamba hata Mungu akajua huyu utakuwa anaenda kanisani tu kwa sababu anaenda kufunguliwa ili aendelee na mambo yake. Unahitaji kwenda kufunguliwa kwa kuombewa, alafu ukishafunguliwa ubaki kwenye kusudi la Mungu. Sasa unahitaji sana kuwa mtu wa kuomba na mtu wa shukrani. Mungu akubariki sana. Wakati mwingine tena nikukaribishe kwenye channel hii, tutakutana kwa ajili ya neno la Mungu.